Hii ni Swahilipot, mimi ni Barisa hapa.
Mimi hapa ni first cousin Emmanuel Gona.
We.
Lazima tuende na flow.
Lazima wewe ni
Hapa hatutabembelezana. Flow lazima. Lakini hii ukianza nilifikiria umeanza kulia.
Hapana. Hakuna.
Unasema huwezi kulia.
Ni ngumu sana. Ngumu.
Huwezi kulia ama ni ngumu?
Kulia mimi. Mara ya mwisho nikilia sikumbuki.
Hata kama ni peke yako umejifungia nini?
Sikumbuki. Nakumbuka nilichapwa. Ndio nikalia.
Hiyo ni zamani.
Sasa si waona ile.
Hiyo hukulia. Kama ni ya kuchapwa hiyo haikuwa kulia.
Si ni kulia.
Hiyo ilikuwa unaalika maumivu. Hiyo sikulia.
Kuchapwa ulie sio kulia. Ni kwamba ni uchungu wa maumivu umekufanya ukatokwa na machozi. Okay, basi nina swali hapo la haraka kabla tukaribishe wageni. Na ukiwa umefiliwa ukilia?
Hiyo. Hiyo umelia.
Hiyo nayo. Oh, ni kulia. Oh. Kwa hivyo kulia ni emotions. Na ukichapwa ni uchungu, si emotion.
Hiyo sio emotion, hiyo ni physical damage.
Physical. Anyway, karibu sana hapa popote pale ambapo kwamba unaitegea Swahilipot FM, The Breakfast Club. Hapa nishakwambia mimi ni Barisa, huyu ni cousin, first cousin. Yeye yuko hapo, lakini mapema pale tulivyofika hapa mimi na Gona tukakwambia bwana leo tutakuwa na wageni baadaye, na huu mwezi ni mwezi wa kutoa elimu jamii, hamasisho kuhusiana na afya ya akili, lakini specifically huu mwezi umetengwa kwa ajili ya mtoto wa kiume. Na leo ndani ya studio Mungu amejalia yakawa mazuri, ikapendeza, Mungu akaona kabisa let it be men in the studio.
Yes. And the men's conference starts now.
Bas. Haya, chukua fursa.
Karibuni men's conference.
Asante.
Okay.
Sijui tuanze na chairman.
Chairman.
Chairman wa men's conference.
Haya.
Siku zote mtu anavaa kofia hapa huwa yeye ndo chairman by default.
Oh, mwenye kuvaa kofia chairman, eh?
By default.
Yes, by default.
Basi unajua ulisema first cousin. Sasa nilikuwa na debate juu ningeseme second cousin ama
Uko sawa?
Uko
Uko sawa, haina shida.
tuko sawa, eh?
Yes.
Twice removed.
Safi. Glad to be here.
Okay.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Ndegwa. Ama kwa ufupi Abu. I work at Swahilipot Hub Foundation. I support Culture and Heritage Department.
All right.
Nafurahi sana kuwa hapa. Unajua umeanza show na hiyo kelele nikadhani unalia. I'm like, oh boy, it's about to go down.
Yeah.
Lakini ni poa.
Hey.
We are glad to be here.
Okay.
Yeah, thank you.
Karibu.
Sawa, asante. Naitwa Mbugua Kinuthia.
Okay.
Pia niko Swahilipot Hub, area creatives.
All right.
Na but ID inasema Peter.
Oh.
Kuna mahali inaanza na Peter. Kwa hivyo ukisikia Peter mahali usione si mimi.
Okay.
Pia bado ni mimi.
Oh, ni wewe. Bado ni wewe.
Second cousin of the first cousin.
Nimependa hiyo. Hiyo nimependa.
Na chairman pia, yeah, tuko.
Second cousin of the first cousin.
Of the first cousin.
Yeah.
And the chair.
Wewe ni
First cousin.
First cousin.
Oe. Leo kazi iko hapa. Anyway, karibuni sana.
Asante.
So
Shukran, shukran.
mwanzo kabisa huu ni mwezi ambao kwamba niseme umetengwa kwa ajili ya swala la afya ya akili, lakini kwa mtoto wa kiume. So yule ambaye anakusikiliza hivi sasa ni tuseme ni wote wanasikiza, jamii yote inasikiza, lakini sasa tuseme mtoto wa kiume akijiuliza kwa nini huu mwezi umetengwa kwa ajili ya mtoto wa kiume. Chairman Abu, acha tuanze na wewe. First cousin. Yes.
I think ni ile tu kuhamasisha jamii na kukumbushana kwamba pia boy child yuko, kwamba pia mwanaume yuko. Pia sisi tunapitia changamoto tofauti tofauti. Na najua jamii inatuchukulia tofauti. Kuna zile expectations ambayo jamii and the society imekea mtoto wa kiume. But at least tukifika mwezi kama huu wa June, at least pia sisi tunajikumbuka na kwamba kuna support system ambayo, we are not going down alone.
Kwamba
Hauko peke yako duniani. It takes a village to raise a child, and we are that village. Sote ni wamoja. So it's just a reminder kwamba usikufe na shida zako peke yako.
Okay.
We are all going through the same things. Sote ni wamoja.
And we're here to listen and to talk to each other. Najua wanaume sana huwa hatuzungumzi, but again sisi wenyewe kwa wenyewe twajua vile huwa tunaelewana.
Oh.
Najua nitakuja kwako Salem, tuko mahali, nitajua kuna jambo la kusumbua, hata kama sitakuvuta kando kwambia, "Hey, Salem, ni aje, si I'm here, like a bro, acha tuzungumze na nini."
Okay. Ndio.
There's always something that we do as men. Maybe tutaenda mahali, tutakunywa supu, tutakula nyama choma somehow tu.
Nyama choma.
Yo, that's how we deal with our issues. So ni kukumbushana tu kwamba tuko pamoja.
Tuko pamoja. Nimependa hapo mahali. Hapo amenipiga dafrau.
Inaweza kuwa kule kwenda unajua mlinipeleka tukala nyama choma.
Yes.
Kuna uwezekano wa kwamba kuna mmoja alikuwa
Kwa
Na hakuna kitu
na
yuko sawa.
tulichokiongea.
hakuna kitu tuliongea.
Yes, sasa hapo ndo inakuja.
Yes.
Sasa Abu nimweke kando, lakini hili swali lije kwako, Peter, kwamba ameleta nadharia nzuri na hiki kitu.
Haya. Naam.
Hata jana nilikuwa sehemu nyingine nikamwambia bana, tafutane twende tukale nyama. Umeelewa? Lakini tukifika huko kwenye nyama, kama anavyosema Gona, kuna siku tulienda kula nyama, tuko nyingi sana, tuko watatu, tukaenda tukala nyama, hata tukawa tuongelea watu ambao wako huko kando kando.
Nyingi.
Sisi yani tukala tukamaliza na tukaondoka hapo, kila mtu akaenda zake. So ni kwamba tunajuana, mtu atamjua Peter, atamjua Abu, atamjua Gona, ana matatizo yake, lakini wanaume wanaamini kwamba tukienda tukikaa pamoja tukila hiyo nyama ama tukikaa pamoja tukipata hiyo supu, yale matatizo yanatoka pasi na kuongea. Hilo si bado ni tatizo?
Kweli. Kwanza hiyo part ya kuongea, wanaume wengi hatuongei.
Yes.
Ngoja kwanza, twaongea lakini hatuiongelei mara nyingi.
Yes.
Naam.
Yes.
Mara nyingi utasikia twende hiyo kula nyama, twende tunywe bia, twende sijui kufanya nini.
Twende zetu bichi, twende tukakimbie.
Twende. Alafu mtaongea boli, mtaongea sijui ndege, sijui nini. Saa zingine kweli inakutoka.
Siasa. Yes.
Kwanza alafu huwa sisi tunaingilia na vitu vingi kwa pamoja.
Yeah.
Utasikia huyu ameanza siasa, tuongelea siasa, alafu kidogo itaingilia vitu ya boli.
Yes. Cristiano. Aya,
Cristiano anataka kuwa MP. Kweli, haya. Tushaingia boli. Ukitoka MP sasa unauliza ngozi yake, alafu tutaanza mambo mengine. But hiyo hali ya umeona mtu ana shida. And I think pia ni vile tunalelewa. Mara nyingi ukiwa na shida unaambiwa mtulia, mwanaume bana.
Yeah.
So you find hizi conversations nyingi zinaanza kando kando. So unaanza kuzoea kuongelea kitu ubavuni ile.
Aha.
Sasa wewe waumwa huko una pesa, lakini the only way to talk about it ni boli. Alafu somehow unaanza kusikia vizuri. Na swali ni, do you actually feel better? Ukishaongelea hiyo boli, mmeenda beach, mmekula nyama, kama
At that moment you feel better, because unajua shida kubwa nafikiria ni ile ukiwa peke yako yanakuzonga mengi, lakini ile sasa mkichapa zile mastori nini, that moment peke yake ndo na feel at least niko na watu.
Alafu hiyo kuitana, I don't know kama ni watu wengi hufanya hivyo, but saizi ukisema nataka kwenda na mawazo na issues, nataka kwenda mahali, can you call people right now uambie nataka kwenda twende tunywe supu?
Supu.
Kidogo niseme.
Nilikuwa nishakuona.
Umeona? Shukran, shukran.
Hapo kwa supu si ni kuonana tu, unaambia tuishie hivi, si ati stories za kwamba unatafuta watu wako mbali. Ni ile tu unajaribu unaificha tu na hiyo company kidogo, yani kwamba at least ukuwe na watu karibu. But mostly the moment mkiachana kitu
Okay.
Una factory setting.
kinakuramba tena, inarudi tena tu, sasa unajipata.
Reset.
Though saa zingine hata hiyo tushamaliza, pengine tumetoka beach, tumetoka kula nyama, tumefurahi, nimerudi nyumbani niko peke yangu. Mambo ni mawili. One, naweza rudi kwa ile ile situation ilikuwa, zile fikra, zile stress na nini.
Okay.
O la pili, naweza I can look at it from a different angle. Tasema ile tumeenda kula, ile kuchangamka na nini imefanya nitasema nini, nikaweka yale mawazo yangu into a different perspective, kwamba kumbe hata si kitu kubwa hivyo. Ile kuzungumza hata kama ilikuwa informal, haina ile mpangilio, lakini pia kidogo inafanya pia yale mawazo ulikuwa nayo unaweka mahala pake.
Okay.
Unaweza ona, is it something I can do Can I do something about it right now? Kama siwezi basi, you're able to cope with your thoughts. Hivyo.
Okay.
So mambo ni mawili hapo.
So swali linakuja sasa. Wacha tu hit pale ambapo pana mushkil. Kwa nini sehemu kubwa ya wanaume hawawezi kufunguka? Because hiki kitu ambacho tumekizungumza hapa, hakuna kufunguka. Ni kwamba mmekuja, mmekutana, mmepiga story, mmepiga gumzo, kila mtu amekwenda kwake.
Yeah.
Either vile ulivyosema itachelewa kurudi, lakini at the long run itarudi.
Yeah.
Ama itakuwa imekuondolea kwa ule muda ambao kama vile tuko hapa sasa hivi tunapiga story.
Yeah.
Kwa muda huo pengine mimi nina matatizo yangu yataondoka kwa sababu Abu yuko, Peter yuko, Gona yuko, tunazungumza, itaondoka. After hapo kuna relapse, itarudi.
Yeah.
So kwa nini mtoto wa kiume ni vigumu yeye kufunguka?
I think ni vile jamii imetucondition.
Alright.
Mbogo amemention kuna wakati wataka kufunguka, una mawazo, unapitia changamoto fulani, lakini utaambiwa mazee, wewe ni mwanaume, jikaze. Sawa. Na sasa sisi jamii imetucondition hivyo.
Yes.
Tukiangalia mathalan, sisi ni millennials.
Oh, yeah.
Sawa.
Yeah.
Wakati we were kids, wale wajomba zetu, baba zetu, nao walikulia mandhari kama yale yale kwamba wewe ni mwanaume. Wewe hufai kulia.
Jiwe hardcore.
Wewe ni hardcore. Mimi nakumbuka mjombangu, ni second born wa kina mama, marehemu mama.
Kangu.
Alikuwa hivyo. I've never seen that guy cry. Nilimuona amelia mara mbili. Mwanzo alitukanwa. Na mwenye kumtukana alimtukana na mamake.
Ndo akalie.
Sasa ile uchungu wa mama ndio ikafanya atoe machozi. Ya pili ni wakati alipoteza dadake ambaye ni mamangu. Hapo niliona kidogo amesikitika.
Ah. Mhm.
Baada ya hiyo kuna time tunatengeneza ni huko nyumbani.
Mm.
Tushavuna mahindi na nini, sasa tunatengeneza kifaa, maana tulikuwa na ng'ombe.
Mm. Mhm, mhm.
Sasa ile nini, chakula cha ng'ombe tuka pale.
Mhm.
Sasa twajenga.
Mhm.
Anatufundisha kupigilia msumari.
Mhm.
Bahati mbaya akajigonga na nyundo.
All right.
Mimi mwenyewe nikasikia uchungu. Si mimi nimegongwa, lakini nikasikia uchungu.
Ndio akalie.
Hakulia. Yaani amejikaza, lakini najua huyu jamaa mali huko. So ni jamii imetucondition hivyo.
Naambiwa strong, strong, strong.
Kwa strong. Jamii ndio imetucondition hivyo. Na sasa I think kuna shift inafanyika. Na pengine at some point tutazungumzia.
Mhm. Mm.
Manake how these guys took being a man wakati ule.
Mhm.
Wakaileta kwetu.
Mhm.
Sasa sisi pia tuna watoto. Sasa ni ile sasa decision kwamba are you doing the same to your kids, kwamba mtoto wa kiume unamwambia akianguka chini usilie, wewe ni mwanaume.
Mm. But na hata kwangu mimi mtoto akianguka unaambiwa mwache, nyamaza. Usiongee, atalia.
Naam.
Sasa I think bado hiyo ama mimi ni wakita. Siku mtoto alianguka kabisa nikaona huyu ameumia. Alafu nikamwambia mwache.
Nyamaza.
Mtoto wa kiume.
Yeah.
You see, bado
Bado iko, bado iko.
That's a good question.
yes.
Juzi mtoto wangu ameanguka na baiskeli akaumia.
Yeah. Yes.
Sasa mimi namwambia, baba, wewe ni boy, wewe ni man. Jikaze, usilie.
So kumbe pia wewe bado iko.
So hata kama tunajaribu kuitoa, lakini bado kuna zile trauma zetu za kitambo tumezibeba. Yani so we're still trying to put the same on this young generation.
So Peter, before nimwachilie Gona aje,
No.
wewe hapo ambapo umekaa unafikiri kwamba bado karne hii ambayo kwamba tuko tunaishi kwenye kile kizazi cha zamani, kama vile Abu ameisema, yale mafundisho ya zamani na ile trauma yetu ambayo kwamba tuliipata zamani bado ndio ambayo kwamba tunaendelea nayo na ndio imeleta msimamo, nitasema msimamo mkali wa kiume, si msimamo mkali wa hiyo nyingine, msimamo mkali wa kiume kwamba mimi ni mwanamume. Abu amesema you are a boy, umeanguka lakini wewe ni boy, wewe yes.
Well, kwanza hata jana I think nilikuwa naifikiria millennials, na nadhani trauma nyingi zinaletwa na generation ile huko.
Yes, yes.
As a Gen X, baby boomer, na millennials na Gen Z na sasa Gen Alpha na sijui hiyo nyingine inaitwa nini. Kila generation itapata mafunzo from the previous two. Millennial, I think kuna time ilisemekana ndio the lost generation. Yani kuna mahali tulipotea ama tulipotezwa.
Yeah, okay.
So such teachings ni ulilelewa Na babu yako ama nyanyako, lakini waishi na wazazi wako.
Mm-hmm.
Mm.
So kuna conflict of your what are you as a man.
All right.
Huku ukienda kwa nyanyako, I mean kwa babu yako huko unafundishwa kaa ngumu nini,
Mm.
Mm.
huku wana expect ulifundishwa. Kwa hivyo wao wanaendelea na masomo or
Mm.
Mm-hmm.
na hiyo lifestyle. So I think teaching hii ya millennials ilikuja ikatuharibu.
Okay. Mm-hmm.
Acha tuseme ilituharibu because we are doing okay nadhani, ama tuko sawa.
Mm.
Baby boomer anaweza tukonfirmia.
Oh, baby boomer.
Lale.
I don't think we are doing okay.
I don't think so. Huku kuongea na kitu hata venye Abu akiongea nilikuwa najiuliza ni nini ilifanya mpaka mara yako ya kwanza ukiwa na shida haukusema wacha niende Abu nimwambie sina pesa, ama
Yeah.
Yeah.
huyu dem ameni confuse, sijui nimfanyaje.
Mm-hmm.
Mm.
Nini ilikufanya usiende, usitake that step kusema huu ni rafiki yangu, ni mwenzangu, nataka niende ni confide, nifunguke mbele yake?
Mm. Okay.
Na nadhani ni hayo maelezo ya you're a man
Mm.
Mm.
and you need to act like a man, because ukiwa soft ni kama kuna double standard.
Mm-hmm.
Mm.
Actually kuna double standard.
Yeah, yeah.
Oh.
Saizi hapa hivi wanaume kama kamera inatuona, tuje tuanze
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
jamani, bana, watu vipi kule kuendaje? Wewe unajua wale si wanaume. And then if you are not sensitive enough kusema ai kweli hata kidogo uko emotional,
Hey.
Mm.
Mm.
inakuwa wewe ni toxic,
Yeah.
hiyo tunaelewa, lakini what you're saying.
Hiyo.
No.
So I think huko kufunguka is generational, na ilikuwa imewekwa ndani yetu so much mpaka hauimagine utatoka hapa niambie Gona twende, nataka kuelezea mawili matatu, kuna issue nyumbani, sijui nini nini nini.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Okay.
Na pia alisema kitu interesting that also happened to me. There was a loss in the family.
Mm-hmm.
The whole time una prepare, oye tutafute hii coffin, tutafute hii, tutafute, tutafute, tutafute.
Mm-hmm.
By the time unakaa hivi kurealize hii shughuli imeisha,
Mm-mm.
Mm.
ndio sasa una imagine ile weight ya what has happened has come.
Maisha, yeah. Yeah.
Yeah, yeah.
And I can promise you it was like 30 hata 30 seconds labda ni nyingi, like 15 seconds ya kutoa chozi, alafu
Mm.
Karudi strong.
imeisha kweli hiyo.
I remember.
Mm.
Hiyo situation naikumbuka, nilizika mamake wife.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa mstari wa mbele. Nikaingia mpaka ndani, alafu nikatoka. Tumemzika huyo.
Mm.
Alafu chozi likatoka hivi trrr. Alafu mimi niko sawa.
Reset.
Mpaka leo hivyo tu.
Yeah.
Nishaimwona babangu analia sababu ya brother yake. That was the first time nimemuona analia.
Mm-hmm.
Nikamcheki. Kasema, angalia huyu alia.
Ombe babako.
Uliassume kama amekosea mali.
Shindwa what's wrong?
Yeah.
Sijaimuona analia.
Yeah.
Wewe si unajua alikuwa ni mazishi, sasa hujai what's wrong vipi?
Huyu alia nini?
Hebu ngoja niulize la kizushi.
Yeah.
Abu, wewe hulia? Hata kama ni kwa choo. Hii kulia ni kulia.
Unajua wakati sisi kulia kulia ukweli, and I think hii kitu kuna time nimeandika ka article kadogo tu
Wewe hulia.
Yes.
kwa Swahilipot Hub, ile volunteers group, kwamba mwanaume haufai kulia in public.
Mm.
Okay.
Mwanaume ulilia chooni.
Okay.
Wewe wafungulia shower, mwaga machozi yako.
Sasa na kama una choo.
Sasa kama huna choo ama hauna shower, hapo hapa itabidi sasa sijui utajisort vipi hapo. Lakini
Kwa nini nao ujifiche ukilia kama mwanaume? You see, unaona mahali tumetengeneza hivi vitu.
ni kama when sasa it's the conditioning I mentioned. Nakumbuka when I lost my mom, I was only 18.
Pole.
Na vile kama vile Mbogo amesema, it doesn't hit you. Wakati huo mnashughulika kwenda sijui wapi, kutafuta coffin, kuna matanga, kuna nini. So on the day of the burial, wakati tushaeka jeneza chini and we are tushaanza kutupa udongo ndani, that's when it hit me.
Yes.
Like, yeah, that's mom, you know?
Amen.
And what I did, najua I was very confused.
Mm.
So unajua ile structure za ushago, maboys wanakaa room tofauti, iko kando.
Yeah. Mm-hmm.
So I went to, kama vile umesema, I just went to my room, maybe a minute, nikalia.
Mm-hmm.
Like very honestly, like kulia, najua madhe, ile deep yani, najua madhe ashaenda harudi.
Ile
Then I went back, macho mekundu na nini, but I don't remember crying in public. It might be toxic, sijui, but ni kama vile Mbogo amemention, like kama tungekuja hapa kama wanaume, tuna mashida zetu, Then all of a sudden, tushaanza kulia hapa.
Mm.
Then kuna ile pia jamii itatuchukulia tofauti. And I think that is something that we've carried on from hizo generations za kitambo. Fine, mi niko na kijana mdogo 5 years.
Yes.
He's only young, he's only a child, he's a toddler. Lakini hata akikulia, mi naweza muadvise. Sawa, it's good to talk, it's good to show your emotions, but show them in a dignified way as a man. You don't cry in public. There's just a way you mourn as a man. That's, sijui kama ni toxic, lakini that's how I would approach it.
No.
Abu, umeirudisha pale pale, alie lakini si mbele ya watu.
Si mbele ya watu.
Silie in public.
Yani this, yani just do it in a dignified way.
Mbugua, do you cry?
Hapo. Yes.
Okay.
Yes.
So tuko wawili ambao tunalia.
But in a dignified way.
Tuko wawili ambao
Oh.
Alikuwa siseme yeye mwenyewe.
tunalia. Nilikuwa na confirm tu, lakini mwishoni lazima ningesema kwamba unajua, because I think tumekuwa na hiyo shida kubwa sana for the longest.
Oh.
Na unaona tu hata bado tunarudi pale pale. Na Abu ametuconfirmia tu pale pale kama saa hii hivi tunaongea huu mwezi, na bado yeye ana confirm kwamba ameipaka mafuta akasema alie lakini na dignified way.
A
Kwa
Unaona?
dignified way.
shower, machozi yakienda.
So that means bado tunarudi pale, yani I mean hatusongi mbele. Na swali langu linakuja hapa sasa kwamba huu mwezi umewekwa tu makususi kwetu sisi kuongelea hili swala. Lakini ni wangapi wanajua, wanaume wangapi wanajua kuhusu huu mwezi? Na tulianza kujitayarisha vipi? Kwa sababu tukirudi kwa mfano zile siku zingine, siku tu moja ambao watu huwa wanajua, kwa mfano siku ya Valentine, watu huanza immediately, watu wakimaliza ile mambo ya New Year's celebration,
Ya New Year ni nini?
Kweli.
washaanza kufocus, oh February, February.
February yaje.
14th,
Ikifika February watu hawalali, ni Valentine, Valentine, Valentine.
Mimi nataka unipeleke sijui wapi nini really.
Unaona? Sijui International Women's Day
Yeah.
Ilikuwa juzi.
ilipita ama maana ziko nyingi. Unaona ile
Ile ilikuwa ni
Ni March.
hype yenye ilikuwa,
women. Yes, ilikuwa.
Ni mwezi wa tatu.
the hype, kwamba hiyo Women's Day inakuja, Women's Day inakuja mpaka ifike ipite. Hata tukisema hizi za serikali, sijui madaraka nini, ED nini, vitu kama hizo. Hii mwezi iko vipi?
Mental health.
Tumeipatia hiyo heshima yake vile inafaa ama unakumbuka tumeulizana hapa tukiingia na
Kabla
Wakati
mmoja wetu akasema, nilisikia.
nilisikia kwa mtu.
sikia fununu.
Yes. Naweza changia kidogo.
Yes.
Commercialization, sijui kwa Kiswahili utahitaji, lakini commercialization of events.
All right.
Kwa sababu, and I don't know why or how, but anything, hata ukitafuta nguo za wanawake, many people will sell nguo za wanawake easier than nguo za wanaume.
Yeah.
So you find kuuza idea kwa watu kuwa mwanamke anafaa kununuliwa is easier than kusema mwanaume anafaa kununuliwa.
Mwanaume.
Because variety ziko, unaweza anza kutoka utosi, nywele. Sasa nywele yenyewe iko na wig, iko na braids, iko na shampoo, iko na sijui nini.
Yeah.
Hapo tu hatujakuja kwa uso.
Peke yake. Hapo ndio usiseme.
Haya, ehe, masikio, shingo.
Masikio achana nayo.
But for a man kama hapa saizi, tuseme tu hapa venye tunaonekana, other than myself mwenye natumia nywele nilijaliwa bado haijaisha kidogo.
Uko na afro.
Sisi wengine umeongeza nini extra, ama unaweza ongeza nini extra kwa kichwa? Wachana na miwani na
Yeah.
Kofia tu.
na hiyo kofia utanunua kofia ngapi in a day?
Chama.
I mean in a month.
Naam.
Unaona? So hiyo idea inakufanya hata wewe kama ni mwanabiashara utasema, hey, hii time ya Valentine wacha ningoje, wacha nianze kupublicize. Na ukipublicize you're bringing awareness back to hiyo. Sitaki kusema ni wanawake kwa sababu nitaanza kuulizwa nani alisema Valentine ya wanawake. Lakini tuulizane, wewe Valentine ulipata nini?
Mimi
Hata kama ni kutoka kwa rafiki yako.
nilikashifiwa tu kwa sababu niliongea ukweli kwamba zawadi nilopeana zamani ilikuwa ya 70 bob. Ikawa
Zawadi ya 70 bob.
si ni zawadi jamani, leo hata ni Thursday, si ni TBT, ilikuwa sijui kaua ka 20 bob na kadi ya
Yeah, TBT throwback.
Sema ka plastic hako kama huo ulisema.
50. Si ndio, ka 20 bob na kadi ya 50. Ni zamani, miaka zaidi ya 14. Ni zamani. Ilikuwa ina make sense.
Kwako ama
Kwetu.
kwa mfuko.
Kwetu.
Yeah. And I think because hapa hata nilikuwa naangalia hii mental health ilianza 1992.
Kubring awareness. Sasa hata the question was
1992 June, hiyo ni June. Salim, ulijua lini historia kwamba Men's Mental Health Month ya June?
Ni msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa kweli nilijua last month kwamba huu mwezi ni mwezi wa, tena hiyo last month ni mwisho mwisho.
So tangu 92, na ulikuwa wa 92 au ulikuwa tayari?
Nilikuwa bado ni mdogo mdogo, lakini ukweli nimejua last month
Umejua huu mwaka. Huu mwaka 2025
kwamba kuna mwezi wa kutoa hamasisho la
So the question is, is it tuongelee kuwa tunafaa kuongelea ama ni huu mwezi tunafaa kuongelea?
Vyote. Mi nahisi mwanzo tunafaa kujua kwanza kwamba kila mwezi wa sita
Ni Men's Mental Health.
Ni lazima tulijue hilo mwanzo, because kama sahii asilimia ndogo sana nahisi ndio tunajua. Sasa that means hiyo tayari ni shida mojawapo, kwa sababu unaona kwa mfano, na tumetaja tu mifano, kwa mfano kulikuwa kuna mwezi wa stori za malaria na zilikuwa tu zikatajwa zikatajwa. Hata serikali zenyewe ile nguvu kazi ambao wanaweka katika hizo bado tunaiona iko sawa. So that means sahii hata tukiongelea stori za mental health za men sahii, it makes a lot of sense, lakini bado I think hiyo month yenyewe before hata ifike tunafaa kuiongelea sana.
Very true. But I think wengi, kama vile Salim amesema, ni to be honest, mi nimejua huu mwezi ndo nimejua. I think it was when one of our colleagues at the hub alimention kwamba kuna jirani yake alikuwa amejirusha kutoka ghorofa ya 5. Akamention kwamba huu ni mwezi wa mental Yeah, men's whatever month.
Men's.
Hapo ndio kidogo
Mpaka inaitwa whatever month.
Yeah, hapo ndio ikani hit. Naam.
So tuulizane hapa, tatizo ni jamii au tatizo ni wanaume wenyewe?
Hata nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza in line of that, ni nani anafaa kutusaidia? Kwa sababu inakaa ni kama hatujiwezi.
Umeongea ukweli. Unajua uzuri ni ile tuko hapa kuongea huo ukweli. Na nafurahi mimi, by the way, nafurahia sana vile kila mtu anauliza swali.
Hakuna mtu
Hapa ni time ya kuuliza na maswali. Na nafeel swali lako Sali ulikuwa gani?
Nimesema tatizo ni jamii ama tatizo ni mwanamume mwenyewe?
Ama ni sisi.
Tatizo mi nahisi tatizo ni jamii. Tatizo ni jamii.
Uko sure ni jamii?
Ni mimi ndo nahisi. Si ni hisia zangu.
But wewe Wewe ndo unayepopularize.
Mimi ndio nasema. Salim, sasa unataka kunilazimisha niseme tatizo ni sisi wanaume.
Haya, sawa. Sawa,
Tatizo ni jamii. Kwa sababu tukikua tu tumekuzwa, hata Abu bado sahii wakuza boy child wake hivyo hivyo kwamba you are a man.
He's a boy, he's a man.
Unaona? Sahii mimi nilivyosema tu mimi pia huwa nalia. Nyinyi sasa mmefikiria kwamba kama si Mbugu wa kusema kwamba yeye hulia, mimi singesema. Unaona? Si ati ni nyinyi
Wewe unalia wapi basi wewe?
Mimi nalia popote. Mimi nalia popote. Kuna mtu asiconfirm hapa, lakini kuna mtu ashainiona nikilia. So nalia popote. Silia ati kwa choo, sijui ati naoga nini. Mi nalia popote. Hata hapa naweza lia, msishtuke. Kwa sababu
Tuanze tuone. Yakaa vipi?
So jamii nahisi vile jamii ambavyo imetukuza, imetuweka pali pabaya. Unaona? Because kuna venye tu imekuja, sijui ni wapi hapa katikati kwenye ikaja mpaka ikawa oh, women, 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 so tukawa women empowerment. Na right now kwa mfano cases za GBV venye huwa ziko, wanaume huwa tunapigwa. Mi sijaipigwa, lakini wanaume huwa wanapigwa na bibi zao, si ndio?
Kweli.
Lakini kuripoti ni ngumu.
Naam.
Kwa sababu kwanza ukienda polisi, ukienda kuripoti itakuwa sasa wewe hata wanaweza kukucheka wazo kwamba umpigwaje na mke wako wewe.
Mfano mzuri nikukatize ndio uendelee. Story zile sijui kama ni kweli ama ni uongo. Moses Wetangula Speaker.
Speaker. Sasa sasa speaker akiongea kitu firm, watu wanamwandikia comments, lakini wewe
Si aliingiliwa.
Yeah, kweli.
unaona sasa hiyo shida. So kwa mfano hizo stories za GBV, sisi kama wanaume tumeambiwa ni lazima tu support kwamba hii haifai, so tuongelelee tu waziwazi. Lakini ikifika ni stories za wanaume, jamii imetuweka kwamba hata sisi kuyaongelea maswala yenyewe tayari inaonekana kama sasa hawa nao mwanaume unafaa kuwa strong tayari, unaona? So sisi wenyewe kuyaongelea ni shida, jamii yenyewe pia kutuboost kwa hilo pia Ni shida. So issue kubwa imetokea na jamii. Kama jamii ingekuwa inaweza kuwa open enough, watu wakuwe open minded kwamba is a human being. Right now ukisikiza some of the women watakwambia, mimi naweza furahia nikiwa na mwanaume akilia. Si kufurahia kwamba ana enjoy, lakini at least anajua kwamba huyu aweza share vitu na mimi nikaona vile naweza msaidia. There are some women ambao sahii wanaifikiria hivyo.
Okay.
Lakini sasa sisi wengine sasa ambao inakuja baada ya kupitishiwa na jamii, unafikiria sasa nikilia mbele yake itakuwaje?
Naam.
Umeona sasa?
So Peter,
Jamii.
hey, jamii.
Jamii, tuanze jamii. Yeah.
But mimi huwa naona sehemu kubwa ya vitu ambavyo kwamba mmesema Valentines, mmesema story ya siku ya kina mama, nafikiri ilifanyika juu hapa, nyuma hapa, story ya Mother's Day, right? Sawa. Sehemu kubwa ambayo kwamba wanashiriki kwenye kuipatia nguvu ni wanaume.
True.
So kwa nini huyo huyo mwanamume hashiriki kwenye kuipatia nguvu hii siku? Kama mimi nimeijua mwishoni mwa mwezi jana kwamba huu mwezi ni mwezi wa afya ya akili kwa mwanamume. Kwa nini sisi tunashiriki kwenye kupatiana nguvu kwenye vile vitu vingine, lakini sisi wenyewe hatushiriki kwenye kupeana nguvu kwenye huu mwezi?
Mi nadhani it comes down kwamba again, nitasema ni jamii, lakini pia sisi tuko na jukumu kama wanaume, kama vile umetoa mfano kwamba ikifika ni Mother's Day, Women's Day, sisi ndio mstari wa mbele.
Utasifu mamako, utasifu mke wako,
Utamnunulia zawadi
Utampost.
utampost nini na vitu kama hivyo.
nini. I think ni ile upbringing pia.
Mbona yeye hafanyi?
Naam, ni ile upbringing, I think kwamba sisi wanaume tumekulia tukijua kwamba sisi we are the providers.
Alright.
Sawa, so you are willing kufanya ile sacrifice kwa mkeo, kwa mamako, and at times when you do these things hatu expect ile reciprocation kwamba nimemfanyia hivi Mother's Day and Women's Day, basi yeye pia anifanyie hivi Father's Day, ama ikifika ni mwezi wa sita, at least anisherekee kidogo about mental health na nini. I think watu ziangalie from that perspective. Bado tunaona ile kwamba sisi we are the providers, sisi ndio wenye kushikilia jamii, so it is our duty to please the women, whether it's our mothers and our wives and our daughters. So for us, maybe for a certain generation of men, it feels like hii ndio essence ya kuwa mwanaume. But again, we don't think of it from the other side kwamba pia sisi we need that kind of care.
Asante kwa hilo. Peter, una feel kwamba mwanamume anaogopa kuwa vulnerable?
Yes. Very, very scared. Tena, wacha nikwambie, I think it's one of the biggest fears. Other than ile lack of providing. Abu amesema vizuri. Your first instinct saizi ni kuprovide. Mahali huko unataka uprovide. And then the next thing is you fear not being able to, alafu alama za dukuduku, whether it's to provide, to nini, to nini, to nini. So you have to be all that. Now as you were speaking, I was thinking, but it's true, ni kama maji or pipe. Ile unajua ni ya kutoa maji, like it's supposed to transport your maji. Haujaifikiria, nafaa kuiservice kama gari ama baiskeli ama nini.
Yes.
It's supposed to do the work. So huyo mwanaume anafaa kufanya hiyo kazi. And then the community inaongezea kusema vipi anafaa kufanya hiyo kazi. Na what is worse ni sisi wanaume tutachangia in describing kidogo what you need to be doing, but tutaifikiria in terms of kuprovidea how. So whether ni watoto, whether ni your parents, whether ni your spouse or your loved one, utakaa ukifikiria na provide vipi kule. So hata when it comes to you, unakaa unajiuliza, by the way, nitafanya nini kujienjoy ama nitafanya nini hii mental health month. Hata ukiulizwa saizi, what do you want as men for mental health awareness month yenyu, mfanyiwe nini?
How?
Unaona, hata as men I don't even know what we would do for each other.
See.
Mimi siwezi kuambia ati nadhani yeah.
Fanya hivi na hivi.
But mimi na believe from the community ni yule mtu you can be vulnerable to. Kama wewe ni brathako, sasa sijui itaanza vipi, because at our ages kuna vitu inafika mahali
Yes.
Hakuna reverse.
useme hakuna reverse.
Unaona shida sasa mahali iko kwamba wewe kujidogosha kwa mwanamume mwenzako Unaona, mimi hapana.
Yeah.
So si mnaona tatizo tuko nalo wenyewe.
Ah, we tulia.
Tuko nalo wenyewe.
Unajua lazima tutafute hizo solution because sasa getting into the reality sahihi, Abu na Abu uzuri anapeana mifano mizuri sana. Ametaja kwamba kuna jirani, mtoto wa kiume huyo alijirusha kutoka kwa ghorofa, na ukiangalia statistics zitakwambia kwa mfano wale ambao wana commit suicide, a bigger percentage ni wanaume.
Wanaume, yes.
So the reality is sisi tunateseka because hakuna vile mwanaume ataenda akajitie kitanzi, lazima kuna vitu amepitia. So the issue is we need to face hii reality ndio tupate solution. Haiwezi kutoka kwa the other gender kama sisi wenyewe hatutaikubali hii reality ya kwamba basi ni ukweli hii kinaturamba.
So now dakika zimebaki kidogo hapa na Abu na Peter, tunakuja kwenu sasa. We've faced reality, sisi tuna changamoto. Kwako wewe kimtazamo wako, solution ni gani?
Ama zinaweza kuwa gani? Maana unajua ukisema solution ni gani tayari inaweza kuwa
Okay. Subjectively, kimimi tu, nadhani inafaa kuanza na mahali una consider ni nyumbani.
Alright.
The reason unakuita nyumbani kule ni kwa sababu uko open kidogo, waweza kaa ukajiachilia. So kama ni kwako waishi peke yako, sasa sijui kutakuwaje, maybe jirani, but whoever you feel comfortable with, naona ni responsibility. Ina sound kama unapeana, but responsibility, lakini nadhani ni yake. The same way wewe nika ulipewa responsibility, iwe wewe ndo una provide for your family. Family should be able to sort of come back sasa kukuprovide hiyo space. So for me ingekuwa from your friends, male or female. But because I don't know, maybe nita get from the rest, but unaweza ku open up kwa mwanamume more than mwanamke. Again, hiyo ni for you to think about.
So nimeona jibu la Abu kwa pale.
So huyo ama hao ndio wanafaa kuanza, iwe deliberate effort kila, even every month, iwe kuna check in kweli. Alafu obviously tutaanza na zile vitu unaona ni ndogo.
Ndogo.
Bana, mi kiatu kimeharibika. Okay. Alafu usikie vile ni kama una test hizo waters, kukoje huko? Amerespond vizuri, wacha nimuongeze nguo zangu. Okay. Amerespond vizuri, wacha niwaambie nyumba sina rent. Amerespond vizuri. So hivyo it's a build up. Kama tu vile watu walianza kupigania girl child, tuanze kupigania mental health ya men. Iangaliwe men wanataka nini, na isikue nitamalizia na mfano. Kuna time, sijui kama nitaje, kuna time mahali hapa hapa tu, jina ni hii moja, kulikuwa na event huko na ilikuwa ni ya men for men. So watu wakaanza ulikuwa watu wakaanza vizuri, sasa we want to hear from the men, we want to hear from the men. I don't even think 10 minutes ziliisha. Kukaanza kuwa ni debate ya if this is what men should expect and want and need, and ikakuwa sasa sisi twajitetea kwa wanawake wale walikuwa pale. Hapana, twataka hivi, hufai kutaka hivi. Ni I'm thinking, wait, this was supposed to be place sisi
Express.
And then it ended up the way it ended up. Nikasema, sawa basi tutarudi video game.
We soldier on.
Kukunywa supu na stories ziishe. Yeah, but anyway, watu around you hao ndo wanafaa kuwa the first people.
Abu, kwa sekunde za kuhesabu.
Mi ningependa kuhusisha wanawake pia. Si kwamba tunataka reciprocation. What we do for Mother's Day and Women's Day is because we love the women in our lives. And we do that duty because we feel that is our obligation as men. Lakini tukirudi kwa wanawake ni kwamba sisi huwa tuna process vitu tofauti. A woman will be more emotional. Mimi mwanaume nitakuwa more logical. Hata tukiingia katika argument na mke wangu, she'll be very emotional, she'll be looking at the emotional side. Mimi nitakuwa logical. Like yes, anataka tuzungumzie hiyo maneno sasa hivi. Na mimi najua saa 3 niko na mkutano, I have to be there. But she feels like if ukienda mkutano, mimi basi You're putting me as a less priority.
Ndio.
You know? So kuhusisha wanawake ni kwamba, just a reminder, vile nimesema, we process things differently, and you don't have to tell us to speak about it, because that's not what hatujaumbwa hivyo, yani that is si maumbile yetu, but it's for you as a woman, kama unanipenda, it's for you to also identify the things that I'm doing. Unajua, huyu jamaa akifanya hivi, akienda cycling, akienda masaa 3, probably there's something, kuna shida, kuna kitu unajaribu kuprocess. So how do you come in?
Chukua hiyo.
First cousin.
First cousin. Hiyo, chairman. Ndio maana amekuwa chairman.
Yeah, so you don't have to tell me to speak about it, but kuna zile telltale signs kwamba huyu jamaa he's going through something. Because ukiniuliza kama mwanaume, like bro, shida ni gani? I mean, nikwambia niko fiti, niko sawa, and that's the answer that every man says. But behind that niko sawa ni mwanaume ambaye hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Kama mwanaume atapanda ghorofa ya 5 kujirusha, hayuko sawa. There's something wrong.
Hayuko sawa.
So mpaka tuchunguze hizo telltale signs na tuweze kuzishughulikia kama wanaume na wanawake.
All right.
Thank you.
Naomba tuachie hapo, lakini mi nimefurahi, wanaume wamefunguka. Wale ambao wanalia na wale wanaolia bafuni na wale ambao wanacheka wanaume wenzao wakilia, tumejuana. Yes. But kikubwa, Peter hapa na Abu wameyazungumza bayana. Tuhusishane sisi kwa sisi. Na sehemu kubwa Abu amesema mwanamke ni muhimu sana kwenye kulitambua hilo. Sasa wewe sijui umesoma nini? Mimi nimesoma 1 2 3. Na mimi wanawake nao alhamdulillah. Naomba tuondoke.
Everybody back.
Swahilipot FM 91.7 Kilifi.